Akizungumza na wananchi hao, Dkt. Magufuli ameomba radhi wakazi hao kwa mateso waliyopata, ambapo amesema serikali imelichukua eneo hilo lenye ekari 33 na ujenzi wa nyumba hizo utaanza katika muda wa miezi miwili toka sasa, na utakapokamilika kipaumbele kikubwa kitakuwa kwa wakazi hao waliokuwa wakiishi katika eneo hilo.
Na kwa watendaji wangu niwaombe, na Mheshimiwa Waziri huko hapa, kamwe lisitokee tena swala kama lililotokea Magomeni Quarters. Tunapotaka kuendeleza mahali, yale makubaliano ni lazima tuyatekeleze. Tukitaka kuendeleza mahali, tunataka kubadilisha mandhari ya eneo fulani, ni lazima tujenge nyumba kwanza ili kuhakikisha hawa wakazi wanapata mahali pa kuishi. Hawa ni binadamu, wana haki ya kuishi, wana haki ya kufurahi katika nchi yao, na hii ndiyo nchi yao, na wao sio wakimbizi. Ndio maana nataka niwahakikishie wazee wangu, mwenyekiti, nataka nikuhakikishie, wengine hapa mna umri kama mama yangu na baba yangu, nataka niwaeleze, nimeguswa na mateso mlioyapata, lakini nataka niwahakikishie hayatatokea tena.
Rais Magufuli pia ametoa siku 7 kwa taasisi zote za serikali zinazodaiwa na shirika la nyumba kulipa madeni hayo na kumwamuru mkurugenzi mkuu wa shirika hilo kuziondoa taasisi zote za serikali ndani ya majengo yake kama zitashindwa kulipa katika kipindi cha wiki moja.
Nimetoa maagizo leo, wapangaji wote wa serikali, Wizara ya Ujenzi, wizara gani kule, ndani ya siku 7 lazima wawe wameshalipa madeni yao. Wasipolipa, endelea kuwatoa nje kama ulivyomtoa yule jamaa. Endelea hivyo hivyo. Na ninakueleza kweli Nehemia, take it from me, I'm really very serious. Ili hizi fedha zipatikane, tukupe maeneo mengine kujenga nyumba kwa ajili ya watu maskini kama hao.
Zoezi la kuwatoa wasiolipa madeni katika nyumba za National Housing halina siasa, hatuangalii vyama. Sisi tunakuangalia wewe kama mpangaji ambaye ulikuwa umepanga katika nyumba ya National Housing. Madaraka yako mengine hatuangalii. Kwa hiyo hata serikali tutaiangalia kama mpangaji, na niseme bahati mbaya tunapozungumza serikali ni taasisi chache hazijazidi 10, 15 ambazo zimepanga National Housing.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi amesema serikali tayari imezichukua nyumba zaidi ya 5,000 katika mikoa 20 zilizokuwa chini ya shirika la nyumba ili kuepuka uwezekano wa utapeli kama ilivyofanyika katika nyumba za Magomeni Kota.
Kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, agizo hilo moja nimeshalitekeleza. Viwanja hivi vitatu, pamoja na kwamba waliahidiwa hawa wazee kujengewa, lakini hapo katikati kulikuwa na harufu ya kuingia mikataba ya uongo uongo hapa. Vyote vitatu na hati zake, kwa tangazo lako hilo zimeshafutwa hati hizi, sasa imerudi serikali kuu.
Baadhi ya wananchi waliokuwa wakiishi katika nyumba hizo wameipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa jitihada zake za kutetea wanyonge.
Hakuna mtu aliyetarajia kwamba haya aliyosema rais, japokuwa tulishasikia tetesi, lakini kwamba yalikuwa ni maneno ya kweli ambayo na utekelezaji wake ambao wameusema. Hasa mambo mawili. Moja, ile kusema kwamba anahakikisha ndani ya mwaka mmoja wakazi wa Kota washaingia. Lakini la pili ambazo hasila kawaida kutokea kwamba kwa miaka 5 wapangaji wa Kota walioteseka basi watakaa ndani ya nyumba hizo kwa miaka 5 bila kulipa kodi.
Mimi maamuzi aliyotoa rais kwanza namshukuru kwa sababu tumetabika kwa muda mrefu na mpaka haya maamuzi ambayo ameyatoa kiukweli nina furaha, na ndio maana umeniona nikiwa na tabasamu kubwa.
Awali akizungumzia mipango na utekelezaji wa serikali ya mkoa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amesema
Namna pekee ya kumlinda rais wetu ni kumpa nguvu na ujasiri aendelee kuyatenda yaliyo mema katika taifa letu. Tukifanya hivyo, akidhoofishwa rais wetu huyu akaacha kutufikiria sisi wanyonge, watabaki wao matajiri wanakula maisha yao vizuri, na nyinyi watu wa Kota hapa mtabaki mnahangaika kulipa pango kule na hakuna atakayepata makazi hapa.
Ni shukrani zinazotolewa na wakazi wa Magomeni Kota, ambapo wanamshukuru Rais baada ya kufikia maamuzi ya kwamba watajengewa nyumba hizi na watakaa hapa kwa takriban miaka 5 katika nyumba hizo bure bila kulipa chochote. Nyuma yangu ni sehemu tu ya wakazi waliokuwa wakiishi nyumba hizi ambao takriban 644. Kutoka hapa katika eneo hili la Magomeni Kota jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.